Mimi nataka kuzungumza na wewe unanitazama au unanifuatilia katika kipindi changu. Nazungumzia masuala ya kwenye mapenzi, ni jinsi gani ambavyo unaweza kufanya mapenzi endelevu. Wengi wao tumezoea kufanya mapenzi alafu mwisho wa siku baby, hakuna asante, hakuna shukurani, hakuna pole, hakuna chochote. Vile wakati tulivyokuwa tunaanza au vile wakati ulivyokuwa unaanza kufanya tendo, basi ndivyo hivyo unatakiwa uendelee hata unapokwenda kumaliza. Unafanyeje? Unamalizaje? Labda hujui, nikujuze, nikwambie ili ndoa yako ipone au mahusiano yako yabaki kuwa salama. Unachotakiwa kufanya, unapoenda kufanya tendo na mpenzi wako, kwanza kuna sifa, kuna vitu ambavyo vigezo vitatu ambavyo unatakiwa mvifanye, au vitano au vyote. Unapokuwa umetoka kufanya mapenzi, unatakiwa mwambie mume wako, umetoka kufanya ile tendo, mwambie mume wako asante, mume wangu nashukuru. Kuna vitu ambavyo mnatakiwa mshauriane. Ukiwa kama wanandoa mnaingia katika mahusiano na mnaanza sana kwenye masuala ya maisha, kwenye masuala ya bajeti, hivyo vinaambatana na stori za mapenzi. Ili mwanaume wako akuelewe, ni lazima kwanza sifa. Uingie katika, na unapoongea basi jaribu kuwa na amani, jaribu kuwa na yani kuwa na muonekano mzuri. Nikisema muonekano sio wa sura kama maji hapa, hapana, muonekano wa maneno, yaani kwamba sio maneno mengi alafu hakuna pointi. No, haitakiwi kufanya hivyo. Unachotakiwa unapoongea jambo na mwenzi wako, unapokuwa umetoka kufanya hilo tendo, jambo hilo liwe lina maana hii moja, lakini inabeba vitu vingi. Point ndio inavyotakiwa. Point moja tu, maneno 10 lakini hakuna hata kimoja. So unakuta mtu anapoteza muda wake anakusikiliza, afu mwisho wa siku anasemea moyoni kwamba ana hata point. Mwingine anakuambia mimi point kuu huna. Kwa hiyo unaenda unaoga naye, ukishamaliza kufanya mapenzi chooni kule unamsugua mgongo. Mara nyingi tukiogaga wana binadamu, mgongo ni mgumu kujifikia. Unakuta mtu ana yale mabrashi anaendelea tu kujifanyia hivi tu hivi, haitakiwi. Muogeshe, msugue kama unavyomsugua mtoto, mnaogeshana, mnasuguana huku maneno mazuri mazuri, unampaka sabuni vizuri kwenye masikio, unamuogesha kama mtoto wako ambapo unatakiwa umsafishe, atoke akiwa msafi mpaka akienda kwa jirani upate sifa. Najua kizini kinajionyesha, yaani mtoto huyu msafi jamani. Unakuta hata mtu mwingine anachukua mtoto wako anaenda kutembea naye, si ndio? Ndio mwingine hadi mwenyewe unamisi. Ndivyo hivyo tunavyotakiwa tuishi na wanaume zetu, ndivyo hivyo vitu ambavyo tunatakiwa sisi tuwe navyo. Muogeshane, msuguane. Kutoka pale tena wewe mwanamke ndio unatakiwa uwe wa kwanza. Tena unatakiwa umwambie baby, uko vipi? Nimeshakusafisha, umejisikia vizuri? Unamuogesha mwanaume, unamsafisha, mnaogeshana mpaka maji yanakaa. Sio mnaenda kuoga wote alafu mkitoka maji yameteleza. Mwanaume haitakiwi, ni kitu kibaya. Kwa kutoka hapo mnafutana. Unatakiwa mwanamke uanze kumfuta mwanaume. Mwanaume ana sehemu zake mbili na utatu ambazo wanaume muda mwingine unakuta kwamba anajifuta haraka haraka. Wengine wananuka miguu. Kwa nini mwanaume anuke miguu? Kwa nini wewe mwanamke unuke? Kwa nini wewe mwanamke sidili yako inuke? Sidili inanuka uvundo. Unaenda unamvulia baby, baby anabana pua hivi. Hivi kweli jamani, unanuka uvundo wa makalio wa mstari wa ikweta. Unataka na wenyewe wanahitaji kusuguliwa, haswa wanaume. Mfute kwenye pachipachi za miguu, mfute kwenye masikio, humo nyuma masikio unabeba sana uchafu. Angalieni wanaume wengi au tu tunaangaliana. Mtengeneze vizuri, mchagulie nguo ya kuvaa, mwambie mume wangu leo unavaa nguo gani? Atakwambia nichagulie. Hakikisha unapoichagua unatabasamu, unamwambia hii unaipenda, leo ningependa nivae hivi. So mwambie mume wangu unavaa nguo gani leo? Kwa matashtiti, kwa sauti ya upole, kwa amani, hapo amekaa. Kama anapaka mafuta, wanaume wengi wanapenda kupaka mafuta. Kama anapaka mafuta au anapaka rosheni, kama ana nywele, basi chukua kichanio, hakikisha umemfuta vizuri kichwani. Maji yamekauka, sababu nywele na ukichanganya na maji ukawa kama hujamfuta vizuri, unaenda kunuka uvundo. Kama mwanaume anafanya kazi ofisini, akikaa na ile AC, uvundo tu unatoka hapo, kwa unakosa kitu kizuri, aibu unapata wewe mwanamke. Chagulia nguo mume wako. Mwambie mume wangu napenda leo uvae hivi na mimi nitavaa hivi. Sawa? Ukishatoka hapo, kama ni ya pasi, pige pasi. Mwandae. Kutoka hapo, sifie, mwambie mume wangu umependeza. Yaani uko vizuri. Basi ukitoka hapo, hata kama hajafanya shughuli yoyote, mpe pole. Pole mume wangu, nakutakia safari njema, nakutakia kazi njema, nakuombea Mwenyezi Mungu, Mungu akufanyie heri. Mpe dua, mpe maneno matamu, mkisi, mbusu, Furaha, aondoke na tabasamu lako likiwa lipo hapa kwenye paji. Mpige kisi hapa. Kuna kisi nzuri kama ya kuagana au ya kupeana, hasa kwa watu ambao wanapendana kama hapa. Jamani, kisi hapa tamu. Kwanza mtu ambaye hajazoea kupigwa kisi hapa, ukimpiga tu mwa, anasisimuka ghafla. Nakwambiaje, hata kama anataka kuondoka basi atabaki tu mlangoni. Baby bye. Baby mimi nachelewa. Unakumbatiana, anaondoka. Kisha mpigie simu, mwambie mume wangu umefika. Mwandikie message nzuri. Wengi wao najua tunapenda kuchati. Mwambie mume wangu umefika au baby umefika. Baby pole. Nakwambia asante. Yaani ile pole unaivuta kwa matashtiti, sio pole, hapana. Jitahidi kuwa mkarimu, jitahidi kuwa na pointi. So maneno mengi alafu pointi hakuna. No, msifiane, mpendane, uheshimiane, mpeane ushauri katika maisha, tufanye hivi, muwe na bajeti. Sio kwa sababu na bajeti pia inahusika. Sana sana wanaume wanapenda ushauri, wanaume wanapenda bajeti. Lakini wewe mwanamke ushaona mwanaume ana pesa, basi mnatumia tu. Sio kwa sababu mwanaume ana pesa, unaenda kumpa matumizi yasiyo na lazima. Hivi kweli wewe mwanamke una akili kweli? Na kwa sio vizuri. Kwa hiyo ndio uwe mshauri mkuu. Mwambie Mungu, sio kama kuna pesa ndio tutumie, hapana. Kuna vitu ambavyo sio vya ulazima sana, vitu ambavyo havieleweki, hapana. Tujaribu kuwa washauri kwa wote watu hao wawili. Tukifanya hivyo, ndoa zetu zitadumu, mahusiano yetu yatadumu, basi tutaishi vizuri na ulimwengu wa ndoa na mapenzi utaendelea vizuri. Si ndio mtazamaji wangu? Kwa leo maisha hapo. Asante kwa kunifuatilia. Bye bye.